Helen yeye ni mtaalamu wa idadi ya watu, si ndio?
Yeah,
Aha, mtaalamu wa idadi ya watu, kufahamu watu.
ndio. Kabisa.
Tuna maswali machache kwako hapa kwamba kesho ndo taifa linaenda kwenye zoezi hilo.
Ndio.
Wale waulizaji maswali ama wanaopata taarifa makarani, tutatambuaje hao?
Kwanza kabisa karani huyu utamtambua vizuri kwa sababu atakuwa amevaa reflector, atakuwa na kitambulisho kinachomtambua kama ni karani wa sensa 2022 na pia atakuwa ameandamana na kiongozi wa serikali ya mtaa kwa hapa Dar es Salaam na kama ni huku vijijini atakuwa na kiongozi wa kitongoji.
Kazi yake itakuwa ni ipi karani?
Kazi yake kubwa ni kuhoji dodoso la sensa, na kwa kuanzia kesho usiku huu wanaanza kuhoji makundi maalum na ambayo zile sehemu ni ngumu kufikika. Wataanza usiku wa leo kwa wale watu ambao asubuhi ikifika hawatakuwepo katika lile eneo. Kwa hiyo katika sehemu zile zote za stendi za mabasi, viwanja vya ndege, baharini, leo makarani wa sensa watakuwepo huko kuanzia ile saa 6 na dakika 1 kwa ajili ya linaanza usiku wa leo mpaka kesho na kuendelea kwa muda takriban siku 6.
Kwa zoezi linaanzia usiku huu na mpaka kesho hiyo.
Ndio.
Sehemu nyingine ngumu ni zipi? Maana umetaja viwanja vya ndege hapo ambazo nyinyi mnatafsiri ni ngumu kufikia.
Kuna hizo sehemu kama mfano kuna zile tunaita labda makambi ya wapaswa mbao, kambi za wavuvi na wawindaji. Kwa hiyo wale wote wameandaliwa mazingira ya kuweza kuhesabiwa. Na wale ambao wanalala kwenye mahoteli ya kitalii na kwenye mahospitali pia watafika kwa leo siku.
Najua baadaye utakuwa na mjadala mkubwa, lakini kwa kufahamu, najua kuna maswali mengi hivi, hata mawili matatu ambayo mtu atakiwa ajiandae nayo ni yapi?
Ndio. Kwa baadaye kwenye kaya kuanzia kesho, kwa kweli inabidi wajiandae kwa maswali. Kutakuwa kuna maswali ya kuhusiana na demografia, yani umri, jinsi, ndoa, na maswali ya hali ya ulemavu, maswali ya taarifa za uhamaji, kunakuwa na taarifa za elimu, shughuli za kiuchumi, na pia katika umiliki wa ardhi na vyombo vya tehama, kwa sababu tuko katika sasa hivi nchi na kila kitu kinaendeshwa kwa teknolojia. Kwa hiyo tutahoji kama mwanakaya yoyote ana hold vitu kama hivyo, na pia kutakuwa kuna maswali yanayohusiana na hali ya uzazi, vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vilivyotokea kwenye kaya. Hiyo kwa maswali ya namna hiyo mengi, naomba kama wananchi waweze.